Taarifa kwa vyombo vya habari kuhusu ufafanuzi wa uvumi wa ajira katika idara maalum za SMZ. Ndugu wananchi, idara maalum za SMZ ni taasisi ambazo zimeanzishwa kwa mujibu wa Katiba ya Zanzibar ya mwaka 1984 sura ya 10 ibara ya 121 na zinafanya kazi zake kwa mujibu wa sheria mbalimbali zinazoongozwa na uanzishwaji wake wa idara hizo. Katika kipindi hichi cha karibuni kumeibuka uvumi juu ya uwepo wa ajira katika vikosi vya SMZ. Uvumi huu umesababisha usumbufu na taharuki kwa vijana na wananchi wengi wa Zanzibar. Kwa niaba ya idara maalum zote za SMZ, JKU, KVZ, Zimamoto na Uokozi, Chuo cha Mafunzo na KMKM, ninaomba kutoa ufafanuzi juu ya uvumi huo kama ifuatavyo. Kwa sasa tunapenda kuujulisha umma kwa idara hizi hazitoi ajira ya aina yoyote ile na kuwa uvumi huu unaoendelea sio sahihi. Kinachoendelea kwa sasa ni utaratibu wa kawaida wa idara maalum ya Jeshi la Kujenga Uchumi JKU kupima na kuchukua vijana kwa ajili ya kujenga taifa na mafunzo ya uzalendo kwa mujibu wa takwimu za sheria namba 6 ya mwaka 2003 na kanuni zake za JKU za mwaka 2010. Hili ni jambo la kawaida kwa Jeshi la Kujenga Uchumi ya Zanzibar JKU, ambapo kila mwaka tokea kuanzishwa kwake linapima na kuchukua vijana kwa ajili ya kujenga taifa na kuwapatia mafunzo ya uzalendo na stadi za maisha katika kama vile ufundi, ufugaji na ajira pindi zikijitokeza serikalini. Mafunzo haya yanawatayarisha vijana na kuwapatia vyeti ambavyo ni miongoni mwa vigezo muhimu wakati wa kuomba ajira katika sekta mbalimbali za serikali ikiwemo vyombo vya ulinzi na usalama. Ninawaomba na kuwasihi wananchi kufahamu kuwa mfumo wa ajira katika idara maalum za SMZ una utaratibu wake kwa mujibu wa sheria zinazoongozwa na idara maalum za SMZ chini ya Tume ya Utumishi ya Idara Maalum ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Tunaomba wananchi waupuuze uvumi huu na waendelee na shughuli zao za kila siku. Itakapofika wakati wa ajira, wananchi wote watatangaziwa na wenye sifa watazipata ajira hizo. Niwatahadharishe wananchi wote, watendaji na watu wa aina zote ambazo wanasambaza uvumi huu, hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yao kwa kueneza uvumi huo. Niwaombe, na hapa nasisitiza, nawaomba wananchi wote kwa ujumla kuendelea kuziunga mkono na kuziheshimu idara zetu maalum za SMZ katika kutimiza wajibu wake wa kisheria ikiwemo jukumu la ulinzi na usalama wa nchi yetu. Na kwa kuongezea tu, tumetoa tangazo toka Disemba mwaka uliopita wa vijana wa kujenga taifa, na zoezi linaloendelea sasa hivi wilaya zote wameshatuletea vijana, na sasa hivi jukumu linaloendelea au hali inayoendelea kuwapima vijana hao. Tumeshamaliza kuwapima Pemba na sasa hivi tunawapima makao makuu Saateni na vile vile kama kwenye kikosi chetu. Kwa hiyo zoezi linaloendelea sasa hivi, ndugu wananchi, ni kuwapima vijana hao wa kujenga taifa. Nawashukuru kwa kunisikiliza.